Kabla hujavalia pete au gauni jeupe, swali kubwa ni umejiandaa kifedha? Leo nitakuonyesha hatua muhimu saba za kifedha kabla hujaoa au kuolewa, ili ndoa yako isiwe mwanzo wa matatizo ya pesa. Hatua ya wonji: tambua hali yako ya kifedha. Kwanza, lazima ujue una nini na unadaiwa nini. Usifiche madeni yako au hali yako ya kifedha. Hii itasaidia kupanga pamoja bila mshangao baadaye. Hatua ya tubili: ongea kuhusu pesa na mpenzi wako. Pesa ni moja ya sababu kuu za ugomvi kwenye ndoa. Ongea mapema kuhusu mapato, matumizi na malengo ya kifedha. Weka uwazi kabla ya pete. Hatua ya tatu: weka bajeti ya harusi. Harusi nzuri inaweza kuwa na bajeti yoyote, kubwa au ndogo. Muhimu ni kutopoteza pesa zote kwenye siku moja na kusahau maisha baada ya harusi. Hatua ya nne: kuandaa akiba ya dharura. Ndoa inakuja na gharama zisizotarajiwa, matibabu, kuhama au dharura nyingine. Akiba ya miezi 3 6 ya matumizi ni lazima. Hatua ya pana tamo: panga malengo ya baada ya harusi. Usipange tu harusi, panga maisha. Weka malengo ya kifedha pamoja ili muwe na dira moja. Hatua ya sita: tafuta bima. Bima ni ngao ya kifedha. Inakusaidia kuepuka kutumia akiba yote kwa gharama za dharura. Hatua ya saba: elimisheni kifedha pamoja. Soma vitabu, angalia video za kifedha na jifunze kuwekeza. Kadri mnavyojua zaidi, ndivyo mtakavyokuwa salama kifedha. Mfano wa mpango wa kifedha kabla ya harusi. Huu ni mfano wa jinsi unavyoweza kupanga fedha zako. Unaweza kubadilisha kulingana na kipato chako na malengo yenu. Kumbuka, ndoa yenye furaha inahitaji misingi imara, na pesa ni moja ya nguzo hizo. Anza maandalizi leo. Subscribe channel hii kwa video zaidi za kukusaidia kujenga maisha bora kifedha.